Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaendelea kushukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea kushukuru Mungu kwa yote ambayo anatujalia katika maisha yetu. Tunaendelea na safari yetu ya kusali na kufunga, tukimwomba Mungu aweze kujibu maombi yetu, nia zetu tofauti ambazo tunamlilia Mwenyezi Mungu. Tunaamini kwamba Mungu anaenda kuzijibu. Kwa hivyo tuzidi kuwa na imani na matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Siku 21 za kusali na kufunga ni siku za ushindi. Tutarejesta ushindi mkubwa. Najua kweli Mungu hatatuacha. Tutaona mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 3, tutasoma mstari wa 20 hadi 20 hadi 30. Injili ya Marko sura ni ya 3 mstari wa 20 hadi 30. Kisha Yesu alikwenda nyumbani, umati wa watu ukakusanyika tena, hata Yesu na wafuasi wake wasiweze kupata nafasi ya kula chakula. Basi watu wa jamaa yake walipopata habari hiyo, wakatoka kwenda kumchukua, maana walikuwa wanasema kwamba ana wazimu. Nao walimu wa sheria waliokuwa wametoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, tena anawafukuza pepo kwa nguvu ya mkuu wa pepo. Hapo Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, Shetani anawezaje kumfukuza shetani? Ikiwa utawala mmoja umegawanyika makundi makundi yanayopingana, utawala huo hauwezi kudumu. Tena ikiwa jamaa moja imegawanyika makundi makundi yanayopingana, jamaa hiyo itaangamia. Ikiwa basi utawala wa shetani umegawanyika vikundi vikundi, hauwezi kudumu, bali utaangamia kabisa. Hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake, isipokuwa kwanza amemfunga huyo mtu mwenye nguvu. Hapo ndipo atakapoweza kumnyang'anya mali yake. Kweli nawaambieni, watu watasamehewa dhambi zao zote na kufuru zao zote, lakini anayesema mabaya dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe. Ana hatia ya dhambi ya milele. Yesu alisema hivyo kwa sababu walikuwa wanasema ana pepo mchafu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake, isipokuwa kwanza amemfunga huyo mtu mwenye nguvu. Hapo ndipo atakapoweza kumnyang'anya mali yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake, isipokuwa kwanza amemfunga huyo mtu mwenye nguvu. Hapo ndipo atakapoweza kumnyang'anya mali yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, kwamba ndio tuweze kumnyang'anya mali huyu mtu mwenye nguvu, ni lazima tumfunge. Ni lazima tumfunge ndio tuweze kumshambulia na kumnyang'anya mali yake. Sasa ndio tupate mali, lazima tumuarrest, tumshike, tumfunge. Huo unaona hata kama watu wanapigana huku nje, huyo mtu mwenye nguvu, watu wanang'ang'ana, wanasema mshikeni, mfungeni, wanamshika. Haya, chukueni. Kama alikuwa na bunduki wanamnyang'anya, kama alikuwa na kisu wanamnyang'anya. Yani tayari wamemfunga, hana uwezo. Ukisikia kufungwa, inamaanisha kwamba Unawekwa kwenye hali ambayo hauwezi ukafanya chochote. Hauwezi ukatupiga, hauwezi ukatushambulia, hauwezi ukafanya lolote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kwenye siku yetu ya leo, naomba Mungu atupe neema ya kutosha ya kuweza kutambua huyu ni nani mwenye nguvu ambaye nitakana umfunge. Nani huyu? Nani huyu mwenye nguvu ambaye inatakana umfunge ndio uweze kuchukua mali yake? Ni nani huyu anakupiga vita? Ni nani huyu anakupiga vita? Ni nani huyu? Na sio mtu mrahisi. Huyu ambaye anakupiga vita sio mtu rahisi. Pengine anatumia nguvu zake za giza, za kishetani, sijui nini. Pengine ako na connections kubwa. Ako na connections sana na watu wengi. Mtu huyu ambaye yuko na connections na watu wengi sio mtu wa kumwendea na mkono mmoja. Ni mtu ambaye akisema upigwe unapigwa. Ni mtu ambaye akisema usipate kitu fulani hautapata, kwa sababu kuna vile ameshikana na watu, kuna vile ameshikana na wahusika wakuu ambao wanamsikiliza yeye. Ambao wanamsikiliza yeye. Mtu mwenye nguvu. Na siku ya leo kila mmoja wetu unajitambua. Kwa vile kila mmoja wetu unajitambua, tunaomba hivi. Unajua ni huyu ni nani huyu mwenye nguvu ambaye ananibabaisha, amekuwa akikuhangaisha katika maisha. Huyu mwenye nguvu ambaye amekuwa akikuhangaisha katika maisha ndio tunamwendea, ndio tunaenda kumfunga, ndio tunaenda kumsambaratisha, ndio tunaenda kufanya mambo yake yasiendelee mbele, ndio tunaenda kumzima na kumzima kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamfunga. Kuna watu na nguvu zao wamesimama mbele ya maendeleo yako. Kuna watu na nguvu zao wamesimama mbele ya biashara yako. Kuna watu na nguvu zao wamesimama mbele ya miradi zako, projects zako, ujenzi wako, mbele ya maisha ya watoto wako, mbele ya ndoa yako, mbele ya kazi yako. Wamekuhangaisha kwa muda mrefu. Wamefanya maisha yako ikuwe magumu kwa muda mrefu. Siku ya leo tunawanyamazisha. Siku ya leo tunawaambia enough is enough. Tunawafunga, tunachukua kilicho chao, tunachukua, wanakuwa powerless, hawatakuwa na mamlaka tena kwetu, na tunasonga mbele. Amina. Kuna hata huyu mtu mwenye nguvu ambaye amefunga maisha yako, ameshambulia afya yako. Ameshambulia afya yako, amekufunga kwenye kazi, amekufunga sijui kwa nini, amekufunga kwenye vitu vingi. Kristu, ikiwa Kristu mwenyewe amesema kwamba lazima tuende tumfunge huyo mtu ndio tuchukue mali yetu, na wewe unaenda kung'ang'ania kuchukua mali Kabla hujamfunga, atakupiga, atakushambulia, hautakuwa na pa kukimbilia, hautakuwa na cha kufanya. Kwa hivyo tutangulie tumfunge, tutangulie tumweke mahali ambapo haezi tufanya chochote, haezi tufanya chochote. Tufunge maisha yake, tufunge kazi yake, tufunge sijui nini, tumnyamazishe na tumnyamazishe kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumnyamazishe na tumnyamazishe kabisa. Tunyamazishe kabisa. Kwa hivyo tunamwendea yeye na kumfunga. Unaposikia mtu amefungwa, yani yuko helpless, hata tupiga tena. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama ni simba, hata kama nini, ukimfunga unaweza hata mvuruta masikio, kwa sababu umemfunga, haezi jitetea. Tumsifu Yesu Kristo. Nakumbuka nilipokuwa nina grow, watu wakinichokoza shuleni na ni wakubwa, naambia dada zangu, wanamfunga, wananishikia, wananiambia mpige. Yaani ningepiga mtu mangumi, namvuta masikio, namvuta mapua, kwa sababu nimeshikiwa, hana nguvu tena, amefungwa, hawezi nifanye chochote. Sasa hao, hilo ndio tutakalo tufanye, tukafunge hao watu spiritually, wasiwe na mamlaka tena juu yetu, wasifanye maisha yetu yakuwe magumu. Wasije wakatutesa, wasije wakatuhangaisha, wasije wakatufanyia vitu vibaya. Lazima tuwafanye nini? Tuwafunge. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo linasema hivi: kisha Yesu alikwenda nyumbani, umati wa watu ukakusanyika tena, hata Yesu na wafuasi wake wasiweze kupata nafasi ya kula chakula. Huduma tunakuanga hivi busy mpaka tunakosa nafasi ya kwenda kula, unakosa nafasi ya kufanya mambo yako mengine, kwa sababu umejitolea kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Yaani unapata hata muda wako wa kupumzika ni mchache. Hata neno la Mungu linasema, basi watu na jamaa yake walipopata habari hiyo, wakatoka kwenda kumchukua, maana walikuwa wanasema kwamba ana wazimu. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu wengi ambao hawatuelewi? Kuna watu wengi ambao hawakuelewi wewe, hawanielewi mimi, hawatuelewi sisi katika msimamo wetu wa kumtumikia Mungu na wa kumfuata Kristo. Hawatuelewi kabisa. Hawatuelewi kabisa. Hawatuelewi kabisa. Wanafikiria tuko na shida ya akili. Wakati unasali kwako, unaomba na kusali kwa ndimi na kusifu, hata watu wanakushangaa. Pengine hata baba anakushangaa. Sema huyu mke wangu ako vizuri kweli?
Twende tumchukue tumtoe huko. Ako vizuri kweli? Lakini tunawahakikishia kwamba sisi tuko vizuri, tuko sawa na hatuna hitilafu, hatuna shida yote, ni kusimama tu kwa kazi ya Mungu. Amina. Ni kusimama tu kwa kazi ya nani? Ya Mungu. Sasa unaona hawa watu hawamuelewi Yesu. Hawamuelewi huyu ambaye amesema, Yesu ambaye alisema amekuja kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hawamuelewi. Hata wewe hawakuelewi. Kwa hivyo using'ang'ane watu, oh, Father, watu hawanielewi, hawanielewi ninapoanza kuomba, na wewe endelea mbele. Ikiwa hawakumuelewa Yesu ambaye ni Mungu, sasa wewe ndio watakuelewa? Ikiwa hawakumuelewa Yesu ambaye ni Mungu, sasa je, wewe ndio watakuelewa? Wewe ndio watakuelewa? Itakuwa ngumu. Sasa watu wa jamaa yake, watu wake walifikiria Yesu ako na wazimu. Ati Mungu ako na wazimu. Mungu anakuaje na wazimu, Mungu wangu? Nao walimu wa sheria waliokuwa wametoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebulu, tena anawafukuza pepo kwa nguvu ya mkuu wa pepo. Walimu wa sheria walikuwa wamesikia taarifa ya Yesu, walikuwa wamesikia huduma ambayo Kristo anafanya, wakaanza kusema anatumia nguvu za Beelzebuli ambaye ni mkuu wa pepo. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua watu wakati mwingine watu wananishangazanga kwamba sijui hawaamini kwamba Mungu anaweza, ama sijui kwa nini, kwamba unapofanya huduma ama mambo ya Mungu inapotendeka, miujiza inapotendeka, wanasema kuna nguvu zingine ambazo anatumia. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Mungu anajidhihirisha na kutenda miujiza yake na watu wamefungua mdomo, badala ya kushukuru Mungu kwa miujiza ambayo wanaiona na inatendeka katikati yao, wanaanza kusema hizi ni nguvu za nini? Za shetani. Ati hizi sio nguvu za Mungu. Ati hizi sio nguvu za Mungu. Ile hali ni Mungu mwenyewe ambaye anatenda. Ile hali ni Mungu mwenyewe ambaye anafanya hiyo miujiza. Hapo Yesu akawaita. Hapo Yesu akawaita mwenyewe, akawaita akawaambia kwa mifano, shetani anawezaje kumfukuza shetani? Kwa sababu Beelzebuli ni nguvu za shetani, nguvu za giza. Haezi. Kwa sababu anataka akae hapo, haezi. Itaonyesha kwamba kuna mgawanyiko. Wana Padre Pio, tujifunze kutembea pamoja. Tujifunze kusali pamoja. Tujifunze Kufanya kazi yetu pamoja ili tuweze kumweza nani? Huyu mwovu shetani. Tusiposali kwa pamoja, tusipokuwa na mshikamano wa pamoja, tusipokuwa na mshikamano wa pamoja, hatuwezi tukamng'oa huyu Beelzebuli. Ikiwa hata yeye mwenyewe kulingana na vile Yesu anasema hawezi gawanyikana, ako kitu kimoja. Shetani ako kitu kimoja ili kutupiga vita sisi. Na sisi pia tunatakana tuunganike zaidi. Ikiwa utawala mmoja umegawanyika makundi makundi yanayopingana, utawala huo hauwezi kudumu. Jamani, tusigawanyikane, tusikuwe na differences, utofauti kati yetu. Tuwe kitu kimoja, kwa sababu sisi ni familia moja, familia ya Mungu. Familia ya nani? Ya Mungu. Wana Padre Pio, tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja. Hakuna kugawanyikana. Na tunakuwa kitu kimoja aje? Kiroho. Tunaposema tunasali, tunasali. Tunaposema tunafunga, tunafunga. Tunatembea pamoja ili tunataka tumwangaishe shetani. Tunataka tumwangaishe shetani, tuvuruge kazi yake, tuharibu mambo yake, akose nguvu, tuharibu kabisa. Mimi nafurahianga sana ninapokuwa kwenye huduma tukibomoa na kuharibu kazi ya shetani. Shetani anajua sisi ni wakina nani. Wakati tumeshusha nguvu za Mungu na Mungu anatenda miujiza, watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa. Hilo ndio ombi letu la kila siku. Hiyo ndio sala yetu ya kila siku. Ndio sala yetu ya kila siku. Sasa neno la Mungu linasema, Kristo mwenyewe anasema, hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake isipokuwa kwanza amemfunga huyo mtu mwenye nguvu, hapo ndipo atakapoweza kumnyang'anya mali yake. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema huyu mtu mwenye nguvu tunamjua. Huyu mtu mwenye nguvu tunafanya nini? Tunamjua. Ni wakati wa kumfunga huyu mtu mwenye nguvu ambaye anazuia masomo ya watoto wako, ambaye anazuia riziki katika mikononi mwako. Tunamfunga siku ya leo na kumweka chini. Tunamfunga siku ya leo asiwe na mamlaka kwetu. Huyu mtu mwenye nguvu ni nani? Ni hawa wachawi, hawa waganga, wapiga ramli, wanaotufanyia matambiko, wanaotuchochea, wanaotumia hata wenye moyo mbaya, wanaoongelesha wakubwa wetu vibaya ili watuharibie maisha, wanaofanya, tunawaendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tusinyamaze, tunyamaze, tuendelee kuumia, ila wao wanafurahia maisha. Tunaendelea kuumia na wao wanaendelea kusonga mbele. Tunawaendea.
Sitaki Wakristo ambao ni waoga, sitaki wana Padre Pio ambao ni waoga. Hapana. Nataka watu ambao watatoka mbio. Tukisema tunaenda vita, wanaenda vita. Tunasali, tunasali. Sasa kwa maombi ya leo, yule mtu mwenye nguvu ambaye amekuwa akihangaisha maisha yako, amekuwa akihangaisha familia yako, amekuwa akihangaisha ndugu na dada zako, amekuwa akikuhangaisha kwenye biashara yako na kwenye kazi yako ya kila siku, ni wakati wa kumkomesha. Ni wakati wa kumnyamazisha. Ni wakati wa kusema imetosha. Tunawafunga. Tunawafunga kwa njia gani? Tunawafunga na maombi. Achilia fire. Yeyote anayefuatilia mambo yangu, yeyote ambaye anataka kunitesa, yeyote ambaye ananifanyia vitu vibaya, ninamuarrest na kumweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Namfunga, navuruga akili zake, navuruga hata na mipango yake yote, asipate nafasi ya kuinuka aje akutese, asipate nafasi ya kuinuka akusumbue katika maisha yako. Mfungie hapo. Huyu mtu mfungie hapo. Huyu mtu usimruhusu aendelee kukutesa. Mweke chini na mweke chini kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mweke chini kabisa. Funga, funga kabisa. Najua wewe ndio unakuja kunitesa. Wewe ndio umekuwa na kufunga. Msambaratishe, mtenganishe na watu ambao wanamsaidia kukutesa. Kwa njia ya nini? Ya maombi. Vuruga mipango yake zote. Rarua hizo files kwenye ulimwengu wa kiroho. Utaona ushindi mkubwa ukionekana kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, kwenye maombi ya leo, ni ya kumkamata, kumfunga huyu mtu mwenye nguvu, ili tuweze kuchukua mali yetu, tuweze kuchukua baraka zetu, tuweze kuchukua kile ambacho ni tumenyang'anywa. Tunamfunga ndio tunachukua. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu. Nashukuru Mungu kwa maisha yenu ya kila siku. Nashukuru Mungu kwamba tunapomuitisha anatenda. Kwa njia ya kipekee na waitishieni fire na nguvu za kiroho na nguvu za Roho Mtakatifu za kuwasaidia kuweza kumshika huyu, kumshika na kumfunga huyu mtu mwenye nguvu ambaye amekuwa akihangaisha maisha yako, ambaye amekuwa akihangaisha familia yako, ambaye amekuwa akikuhangaisha katika maisha yako ya uchumi, amekuwa akikuhangaisha katika kila jambo ambalo unafanya. Namuitisha kabisa. Namuitisha kabisa. Aweze kutenda na kutenda kabisa. Tunamshika wewe ambaye umekuwa ukifuatilia maisha yetu, maisha ya wana Padre Pio, familia yao, uchumi wao, watoto wao, ndoa zao, umekuwa ukiwashambulia na kuwafuatilia ili kuwatesa, ili kuwafanyia chochote kibaya. Naanza kuarrest na kuweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Hauna mamlaka kwetu tena. Saa hizi tunachukua hiyo mali, tunaichukua kabisa, tunaichukua, tunaitoa katika mikononi mwako. Hautaendelea kututesa, hautaendelea kutuvuruga. Kristo, naomba ukatende na ukatende kabisa. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana juu yenu. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana juu ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Mungu katende na katende kabisa. Mungu atende na atende kabisa. Tunashukuru Mungu kwa ushindi, kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu ya kila siku. Hiyo neema yake Mwenyezi Mungu, yale mazuri yake Mwenyezi Mungu yaendelee kuandamana na sisi katika kazi zote ambazo tunafanya. Tunapokufunga ukaya hapo, sisi tunataka tuendelee mbele na maisha yetu. Usituingilie kututesa, kutudhulumu, kutuvuruga, kutufanyia vitu vibaya. Tumekataa. Baraka zianze kumiminika katika mikono za wana Padre Pio. Baraka za afya, baraka za kazi, mali, kiuchumi, maisha, mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika maisha yetu. Mungu aendelee kuwalinda na kuwakinga na mabaya ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako. Kupitia maombezi yako matakatifu ambayo unatuombea kila wakati mbele zake Mwenyezi Mungu, naomba Mungu akatupe nguvu na neema ya kumshika na kumfunga huyu mtu mwenye nguvu ambaye anajitokeza kuja kututesa. Tunamfunga kabisa, asiwahi simama tena, asiwahi kuja kututesa na kushambulia hata kidogo. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulimkanyaga nyoka na ukapokea ushindi, tusaidie katika hivi vita. Damu ya Yesu iendelee kunena mema juu ya maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Fadhaga, nawapenda, asanteni sana.